Taarifa hiyo tusalie hapo mtazamaji, ambapo Wizara ya Afya imetoa wito kwa Wakenya kuchanga damu kusaidia waathiriwa waliolazwa katika hospitali mbalimbali kutokana na mkasa wa mlipuko wa gesi hiyo mtaani Embakasi.
Na watu watatu walifariki na wengine zaidi ya 280 kuachwa na majeraha mabaya baada ya moto kuzuka kwenye ghala la kuhifadhi na kujaza gesi huko Embakasi Alhamisi usiku.
Takriban manusura 143 wa mlipuko wa gesi, mtazamaji, wametibiwa na kuruhusiwa kutoka katika hospitali mbalimbali za umma hapa jijini Nairobi.
Naam, mwanahabari wetu Rose Wangui amekuwa mojawapo wale wanahabari ambao wamekuwa wakizurura ama kupiga pilka pilka tu katika hospitali mbalimbali hapa nchini na ameandaa taarifa ifuatayo.
Ifuatayo.
Hospitali ya Mama Lucy ilikuwa na idadi kubwa ya manusura kutokana na ukaribu wake na eneo la tukio. Wale waliobahatika waliozungumza na NTV wanaamini kuwa ni kupitia tu uingiliaji kati wa Mungu ndipo walifanikiwa kutoka hai. Agnes Wanjiru ana bahati ya kuwa hai kwani aliponea chupuchupu kifo. Ana maumivu makali sana. Mama huyu wa watoto watatu anasema alikuwa amelala na watoto wake usiku wa tukio.
Sisi tulisikia nduru, ndio wenzetu wakatoka mbio. Vile walitoka kwenda nje kuangalia, ploti imepakana na kampuni, kuangalia ile side, wakastukia moto, moto kubwa sana iko juu ya hewa hivi. Ndio akarudi mbio akaniita, "Wi Mama Kendi, toka toka na watoto, kunafanya nini, kunachomeka."
Anasimulia haikuwa rahisi kukwepa hasira ya moto.
Si tulianza kukimbia, kwa maana sasa hatungeirudi, tutaokoa nini? Hakuna. Tukakimbia hapo karibu kuna ukuta Nyayo, tukaenda sisi wote tukanjizia tuko mbele huko. Wacha nikuambie, tulikunjua huko na moto. Ushaiona hewa ikiwa moto? Ilikuwa moto. Sasa hiyo inatufikia mpaka mahali tuko, unakimbizwa na moto, vile unaenda ndivyo unakimbizwa na moto.
Henry Kioko anajikunyata kwa maumivu, hawezi kunyoosha mikono yake kwani anauguza majeraha. Baba huyo watoto wawili alikuwa anaelekea kulala aliposikia mlipuko mkubwa.
Kutoka nje nikaona moto pale hivi likiwa juu zaidi. Likiwa juu. Na sasa nikawaambia wachomoke kwa nyumba wakimbie waende pande hii. Na mimi niangalie pande hii vile moto limefika ndio tuanze kutoa vitu. Likamwagika hivi mahali tulikuwa pwa, na tulikuwa wengi. Sasa mimi kile nilichokuwa nacho niliingia kwa siwenji. Manake moto ilikuwa imetoka nyuma, ile miale kali sana. Sasa vile uona nachomeka hivi, nilikuwa nazuia kichwa hivi.
Kwa sasa anaendelea kupata matibabu. Karibu na Kioko tunakutana na Abigail Cherono. Mama huyu anamshukuru Mungu kwa hai. Cherono pia alikuwa anaishi mita michache karibu na tukio la gesi kulipuka. Anauguza majeraha.
Moto ilitufuruta hivi mbele, ilikuwa inatufuata nyuma hivi, tukitembea tukikimbia, alafu moto inatufuata inatulipuka hapa.
Kwa mujibu wa serikali, wa Kenya 280 waliojeruhiwa na kupelekwa hospitali mbalimbali. Manusura 43 wako katika hospitali kuu ya Kenyatta na manusura 14 wako katika hospitali ya chuo cha Kenyatta. Na huko hospitali ya Mama Lucy manusura 157 walitibiwa. Na katika hospitali ya Modern Komarock kuna watu 18 na hospitali ya Garrison watu 21. Katika hospitali ya Metropolitan na Nairobi West watu 8 walitibiwa, na katika hospitali ya Radiant watu 2, hospitali ya Pendo mtu mmoja na watu 3 walitibiwa katika hospitali ya AR, na huko Nairobi Hospital watu 4 walitibiwa na kuruhusiwa kwenda nyumbani. Kufuatia kisa hicho, Wizara ya Afya imetoa wito kwa Wakenya kuchanga damu kwa ajili ya waathiriwa. Serikali ya kaunti ya Nairobi iliondoa ada zote za matibabu kwa waathiriwa wa kisa cha moto Embakasi. Rose Wangui, NTV.